Usafiri wa mabasi ya mwendo wa haraka katika jiji la Dar es Salaam umekuwa na mafanikio tangu kuanza kwake kutumika miaka 5 iliyopita, lakini bado kuna maeneo kadhaa yana changamoto zake. Katika kuhakikisha usafiri unaendelea kuimarika, wakala wa usafiri wa mabasi yaendayo haraka wanatumia wiki ya maadhimisho ya huduma kwa mteja kukutana na wadau mbalimbali ili kujadiliana na kuja na maboresho mapya.
Unakuta kuna magari tofauti na ya mwendo kasi kwa siku mpaka magari 247, 230, 280. Sasa hatari yake ni hiyo kwamba hata ukishedu basi una uhakika kama utafika kwa wakati, kwa sababu tayari unabidi utake into account hao wengine ambao hawakuwa kwenye ratiba, na matokeo yake kumekuwa kukitokea ajali.
Wapo watu wanavunja sheria makusudi, wapo watu mazingira ya huduma na mazingira ya kazi yanawalazimu. Ndio maana nasema ni lazima pawe na debate ya kutosha kupitia makamanda wetu wa polisi kujustify baadhi ya mazingira ambayo yatatumika kama dharura. Kwa mfano pale tumeruhusu ambulance, si ndio? Haya, tuna mgonjwa ambaye hakuna ambulance. Sisi wote tunashuhudia huyu asipofikishwa hospitalini sasa anakufa.
Kwa hiyo sisi tutasimamia kuhakikisha hawa wachache ambao hawataki kufuata taratibu, hawataki kufuata sheria, tunawashughulikia kwa mujibu wa taratibu na sheria tulizojiwekea sisi wenyewe.
Mradi huu wa mabasi ya mwendo wa haraka kwa sasa una mabasi takribani 180 na wanatarajia kuongeza mabasi mengine 170 kufikisha mabasi zaidi ya 300, jambo ambalo wamewataka wananchi kuendelea kuwa wavumilivu, kwani wataenda kutimiza mabasi hayo na kuondoa changamoto zote zitokanazo na uhaba wa mabasi. Estabela Malisa, Azam News.